Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wa imamul mursalin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina ila yaumiddin, amma ba'd. Shukrani zote ni za Allahu subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Muislamu hatakiwi kuendelea na maisha yake ya kawaida bila ya kuwa na tabia ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia ili nasaha ziweze kuwa zimefanya kazi na wasia uwe umefanya kazi, ni tuhusiane kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa siri na kwa dhahiri. Mama zangu pamoja na madada zangu mulioko mbele yangu, tuelewe ya kwamba kufaulu kwetu hapa duniani na kesho akhira ni kwa kumcha Allahu tabaraka wa taala. Na yoyote ambaye yuaiweka takwa mbele ya macho yake na akawa yuwafanya bidii kwa yale ambayo Mungu ameamrisha kuyatenda, yale ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kujiepusha nayo, basi huyo hapa duniani ataishi maisha mazuri na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu pia atakwenda kuwa na maisha mazuri. Nimefurahika sana kuwa mahali hapa na kuzungumza yale ambayo Mwenyezi Mungu atatuwafikia mbele yenu. Sote twatambua ya kwamba mwanadamu hata akaishi miaka 1000, iko siku katika masiku hapa duniani ataondoka. Hata ukapewa umri kuanzia baba yetu Adam aumbwe mpaka kiyama kitakaposimama, wewe hufi. Lakini kiyama kikifika, parapanda likipigwa, hata wewe pia itakubidi ufe. Kwa hiyo maisha iko siku yatakoma. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia, wanufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardh illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Parapanda litakapopigwa, parapanda likipigwa siku ya mwisho, fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardh, watakufa hapo hapo wote walioko mbinguni na hata walioko ardhini, hakuna kiumbe kitakachobakia. Sasa ikiwa parapanda likipigwa, viumbe vyote vitakufa illa man shaa Allah, lakini viumbe vyote vife, hii maana yake hata mtu akapewa umri kuanzia Nabii Adam, yeye yuko tu, akawa yeye ndio mtu wa mwisho mpaka parapanda lapigwa, lakini baada ya yote hayo atafanya nini? Atakufa. Kwa hiyo hakuna namna ya kukimbia mauti, wala hakuna namna ya kwamba mtu atafanya kitu kimzuie yeye asife. Katika tafsiri ya Al-Imam Ibn Kathir ameelezea kisa cha bwana mmoja ambaye baada ya matukio fulani fulani alioa mwanamke. Kisa ni kirefu. Na kwa kuwa yule mwanamke yuampenda, akaamua huyu nitafanya chochote nihakikishe namlinda na mauti. Na yuko mtu zamani ambaye aliwahi kumtabiria huyo, akamwambia Mke utakayekuja muoa mbeleni atakuwa ana sifa moja, sifa mbili, sifa ya tatu. Akamtajia, ambao ni mazungumzo marefu, tutaka lile tunalolikusudia hapa. Akamwambia na pia huyo mke kifo chake kitatokana na ankabuti, yule buibui anayetanda katika kipembe cha nyumba, kifo kitatokana na yule bwana. Alipokuwa yule mke amemuoa na akawa na uhakika yale niloambiwa yamuhusu mwanamke huyu, ni huyu huyu atakayemfika, kwa sababu niliambiwa kutakuwa na kadhaa. Ashamuuliza mwanamke, amemwambia ndivyo, na kutatokea kadhaa, mwanamke amemwambia ndivyo, na kutatendeka kadhaa, mwanamke amemwambia ndiyo. Huyu ndiye, limebakia moja tu, kwamba huyu atakufa kwa sababu ya ankabuti. Bwana kwa kuwa ana uwezo, akenda akatafuta jumba la kisawasawa, wewe kulifikia mpaka kule mlangoni, basi labda umechukua siku nzima uko katika kupeksheniwa huko nyuma, kuchunguzwa umebeba nini, watu tu huko ndani wawe salama. Siku katika masiku na ulinzi mkali wa namna hiyo, yule bwana bila kujua imekuwaje imekuwaje, akiangalia kwenye kipembe cha nyumba akamwona buibui, na mke yamwogopa yule buibui. Mke wangu, kile ndo kikutiacho uoga? Naam. Akamwambia mimi nitammaliza mara moja. Akamgusagusa yule, akaanguka, akachukua kiatu chake kumpiga ili yule ankabuti afe. Katika kumpiga kuna umajimaji fulani ulimruka ule mdudu ukagusa katika mguu wa yule mwanamke. Hakumuuma, hakumtambaa wala chochote. Yale majimaji katika kumpiga yaliporuka yakaugusa mguu wa yule mwanamke, eti ikawa ndio sababu mwanamke imekuwa yuaumwa. Mwanamke ndio huyo ameelekea zake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho mwanadamu atakifanya kisha adai kwamba ana uwezo wa kuyakimbia mauti. Hakija kuwepo, hakipo na wala hakito kuwepo kitu kama hicho. Lakini swali la kujiuliza hapa, baada ya haya mauti kuna nini? Sote tutakufa. Baada ya kufa nini kitakachotokea? Haya yatakayotokea baada ya mtu kufa, hakuna mwanadamu aliyeyaona na bado yuko hai. Kila ambaye ameyaona, ameyaona baada ya kufa, isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yeye peke yake ndiye aliyepewa uwezo na Mwenyezi Mungu kuyajua mambo ambayo mtu yatamtokea baada ya kufa, kisha Mtume akatueleza, ndo na sisi tukajua na bado tuko hai, kumbe ukifa kutatokea jambo kadhaa, kutatokea jambo kadhaa. Aliyetueleza ni nani? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na maelezo kwa ujumla ya watu wakifa nini kitatokea utayapata katika hadithi moja ndefu sana. Hadithi imetoka kwa bwana akiitwa Samura ibn Jundub. Huyo sahaba wa Mtume asema, Mtume alikuwa na tabia kila asubuhi akiwauliza masahaba, katika nyinyi ni nani ambaye leo alipolala ameota? Mtu akieleza ndoto aliyoota, sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aanze kumuelezea maana hiyo ndoto ni maana gani. Siku katika masiku, asubuhi, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe akawaambia masahaba, mimi leo usiku nimejiliwa na wajaji wawili. Kuna watu wawili wenye kuja walinijilia. Walipokuja wakanichukua, wakanambia Muhammad, twende. Nikaondoka nao. Mtume asema nikaenda nao mpaka mahali tukafika, nikamwona mtu amelala, kisha kuna mwingine yuko macho ameshika jiwe kubwa, yuampiga yule aliyelala kichwa kwa jiwe hilo.
Akilishika akampiga nalo kisawasawa, kile kichwa hubondeka bondeka hapo hapo, na lile jiwe huwa latambaa katika mwili, kama vile ukilipiga hapa chini halitokomea hapa, litapiga hapa alafu litasonga, utaliokota kule. Kwa hiyo akimpiga kichwa lile jiwe la bingiria mpaka upande mwingine. Yule bwana anapokwenda kulichukua ili aje ampige tena, huyu alolala alopigwa huwa kichwa chake kisharudi kizima kama vile mwanzo yuapigwa tena. Mtume asema faqultu subhanallah, kama ile kustaajabu, subhanallah, ma hadhan, hawa ni watu gani wanaofanyiana hivi? Wale watu wawili wakamwambia Mtume, intaliq intaliq, twende twende, usitake kujua ni nini, we twende tu, hatujafika pale twendapo. Mtume asema tukaondoka, niko na hao wawili. Tukifika mbele tukamwona mtu amelazwa chali, yani amelalia kishogo chake. Kisha kuna mtu mwingine ameshika chuma kama vile vya bucha vile vya kuekea nyama, vaitwa kalub, ameshika kile chuma yuwakitia kwenye pua ya yule mmoja, yuwaburuta humo ndani mpaka kitoke na kwenye kishogo. Akimaliza hatosheki, yuwachukua tena yuwaeka kwenye uso, yuwaburuta mpaka kitoke na kwenye kishogo. Kwa hiyo kuna nyama na mfumo mzima wa kichwa humo ndani unavurugwa vurugwa na hivyo vyuma vya namna hiyo. Mtume asema nikastaajabu tena, subhanallah, ma hadhan, na hanki na nani? Wale wawili wakamwambia Mtume, intaliq intaliq, twende twende, hatujafika tunapokwenda. Mtume asema na mimi naenda na wao. Hii ni ndoto Mtume ameiota, awaelezea masahaba zake. Asema tulipoondoka sehemu ya tatu, tukenda tukakuta mahali penye tanur. Tanuri twajua ile sehemu ambayo hutengenezwa maalumu kwa ajili ya kuambika kama ni mikate ni nini. Mahali kwenye tanur namna hii, Mtume asema tukichungulia ndani ya ile tanuri kuna fujo zatoka humo, mayowe yatoka humo, sauti zatoka humo. Ndani tukaona kuna wanaume na wanawake wako uchi, wako humo ndani, na humo ndani kuna moto wa waka, na kila unapowachoma huwa wanapiga makelele ndani ya hiyo tanuri. Mtume asema nikawauliza wale, hawa nkina nani? Wakanambia twende twende, bado una mengi ya kuona wewe. Mtume asema tukakutana na grupu nyingine ya nne. Tukikutana nayo grupu hiyo tukakuta iko kwenye mto mwekundu kama mfano wa damu. Kuna mtu hapo ndani ya huo mto yuogelea, kisha kuna mwingine nje ya mto ameshika mawe yuampiga yule mule ndani ya mto kwenye mdomo, na yanampiga mdomo wake anamuumiza yule yochukua mawe, bado yaendelea. Na Mtume alipouliza akaambiwa twende twende, bado hujaona. Safari ya Mtume na hawa watu wawili ikafikia mahala wakamwona mtu, Mtume mwenyewe asema ukimuona yuwaogopesha, muonekano wake waogopesha ajabu, kama vile ambavyo wewe umewahi kumuona mtu akakuogopesha. Mtume asema huyo ni zaidi ya hivyo. Mtume asema nilimuona yuko mahali kwenye moto mkubwa, alafu bado yatafuta kuni yuatia pale, moto uendelee kuwaka, atafuta kuni yuatia, moto uzidi kuwaka. Nilipouliza na huyu nani, nikaambiwa twende twende, bado hatujamaliza. Mtume asema nikaondoka na wao mpaka tukafika mahali ikawa sasa nimeonyeshwa mambo haya na yale. Sasa ikawa wale watu wawili ni lazima amueleze Mtume sallallahu alaihi wasallam nini yote aliyoshuhudia. Wakaanza kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mtu wa kwanza uliyemuona kichwa chake chapigwa kwa jiwe, pigwa kisawasawa, kikabondeka bondeka, ni mtu ambaye kwamba alikuwa yeye maisha yake aweza kuenda kila mahala, aweza kufanya kila kazi, lakini inapofika hayya ala salati, Hayya ala alfalah, hawezi kwenda akamsujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ni mtu alikuwa haswali, kila kitu yeye yuko tayari kufanya, lakini inapofika jambo la swala mzito kweli kweli. Wewe rai, eleza, maliza, bado jambo la swala kwake vuta nkuvute, hawezi kuswali. Mtume asema haya ndio ambayo anaambiwa, yale ndio ambayo asiyeswali atafanyiwa. Hakuna aliona hilo jiwe ni size gani, wala lampiga vipi yule mtu na lamuumiza vipi, lakini aliyetueleza ni nani? Ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ameonyeshwa baada ya kufa ni yapi yatakayopatikana kwa wale ambao kwamba swala kwa wao ni jambo zito mno. Alladhina tatathaqalu ruusuhum ani salah, wale ambao vichwa vyao ni vizito kuswali. Lau watayasikia maneno haya, basi watatambua ya kwamba salama yao ni wakisikia adhana, kama ni mwanamume aelekee msikitini akaswali, na kama ni mwanamke pale nyumbani moja kwa moja ayatafute maji yako wapi, ashike udhu, amsujudie Allahu subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye swala ni nzito, basi abadilike haraka haraka. Wanamwambia wale malaika Mtume, ama wale viumbe waliomjilia, mwambia Mtume, yule mtu uliyemuona ambaye alikuwa akitiwa lile chuma kwenye pua mpaka likitoka kishogoni, akitiwa kwenye uso mpaka likitoka kishogoni, wakamwambia huyu ni mtu ambaye alikuwa akiamka nyumbani asubuhi, yuatoka shughuli zake, basi hawezi kuimaliza hiyo siku bila kutumia neno la urongo. Yaani wewe mwambie yote mtu mpaka amefikia mahali ajiuliza, kweli yawezekana? Yawezekana kabisa mimi nikakaa siku nzima bila kuzungumza urongo? Itaendaje hiyo siku? Bado haijakwenda. Yeye yuaona urongo ndiyo maisha, ukweli wakati kama vile ndiyo kitu ni nzito kukifanya. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hakatazi kitu isipokuwa mwanadamu yuwaweza kuishi bila ya hicho kitu. Mtume akisema urongo haufai, ina maana twaweza kuishi bila ya kuzungumza urongo. Wakamwambia pale katika tanuri uliposikia fujo, makelele ndani, ukaona wanaume na wanawake wako uchi, kuna moto wa wachoma. Akamwambia wale ni wale wazinifu wa kiume na wazinifu wa kike, azunatu wazawani, wale wazinifu ambao wao hawawezi kuketi wakasubiri kuoa wake wa halali, huona wacha kwanza tuchague zina. Wale wa hawawezi kuketi tusubiri waume wa halali kutuoa, huona wacha tutafute waume wa zinaa. Wakaenda wakaona huko ndio kupata, kumbe watakwenda katika kutiwa katika adhabu kali ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoneshwa, na kwa sababu yatupendelea kheri akatueleza ili tujue baada ya kufa kuna mambo gani ambayo yatakwenda kutokea. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, ama yule aliyekuwa kwenye mto yuwaoga na kuna mwingine nje yuampiga mawe kisawasawa ya mdomo, ni yule mtu ambaye yeye kila kitu chake ni lazima kuwe na riba hapo, haoni raha, lazima kuwe na riba. Nakumbuka Ijumaa hii ile ya nyuma, katika khutba yangu ya Ijumaa msikitini, nikawaambia waumini, tunapozungumza masala ya riba hakuna kitu twakieka nje, kuambiana maneno ya kubahatisha bahatisha tuondoe. Tunapozungumza kwamba huyu mtu riba ni chakula chake, si lazima iwe yuaenda kuuza kwa riba, akinunua riba. Hata hizi tunazozitumia hizi Hustler Fund, ambao ukichukua ukiregesha utazidisha, achana nayo. Hizi ambazo twazipenda hizi mikopo ya kama ni kwenye vyama, kama ni wapi, ikiwa kile upewacho kuregesha utaregesha cha ziada, hicho unachokifanya ni riba, Na ni wajibu uachane nacho, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Ikiwa maisha yatasimama na yasimame, ikiwa riziki hazitokuja na zisije. Na ukimwona mtu mambo yake yamemfungukia kwa riba hizo hizo, usiseme wacha na mimi nifanye yanifungukie. Kuna kutubu, kuna nakufa. Kuna nakufa kabla ufikie lengo lako, na si kila aliyefanya alifaulu. Mwenyezi Mungu ametuambia yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Wale ambao hawawezi kuacha riba, Mwenyezi Mungu amewaambia fa'adhanu biharbin min Allahi wa rasulihi, wajue wanatangaza vita wao na Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaelezewa kila kitu ambacho alioneshwa katika ndoto hiyo, na yeye akawaeleza maswahaba zake. Mama zangu, kabla ya hayo kutokea ambayo Mtume ametutajia kwa ufupi katika hii hadithi, na hadithi tumeikata kidogo. Kabla hayo kutokea, kwanza kuna kabri inamngojea mtu baada ya kufa. Kuna kaburi ya kusubiri pale, haujui hapo ndani utaketi kwa muda gani. Wala usidanganyike kwamba watu wamesema rest in peace nyingi, basi ukaona na wewe waenda ku rest in peace kweli. Hakuna in peace. Kitu kinachoitwa peace ndani ya kaburi hakuna, ni mpaka iwe hiyo peace waitafuta sasa. Usipoitafuta hivi sasa, wacha rest in peace 100, hata hitima 100 pale ndani ya kaburi bado hazitofanya jambo, kwa sababu wewe hivi sasa haukufanya yale yatakayokupa amani ndani ya ile kaburi. Kuna kaburi la subiri pale mtu roho inapomtoka. Na hata mtu akifanya ujanja akisema mimi nikifa msinizike, kama yule bwana mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza aliwakusanya watu wake, akawaambia mimi nikifa msinizike katika kaburi, kwa sababu Mungu akinipata ataniadhibu adhabu kali sana. Yale nilofanya najua mimi, na mimi salama yangu nsitie pale katika mwanandani. Haya, tufanyeje? Akamwambia nikifa, ninachotaka mfanye ni nyinyi munichome mwili wangu, ukishakuwa majivu kabisa muingie katika bahari na chombo chenu, mwende paka katikati, muteke kidogo mumwage pale, musonge mbele, muteke kidogo mumwage. Kumwaga pia mwageni kando kando, hapo najua itakuwa mimi nimesalimika. Kuna kusalimika kweli? Yule ambaye kwamba amemtoa mwanadamu kutoka huko nowhere, hajulikani alikuwa wapi. Mimi na wewe tumeanza kujulikana ile siku tulozaliwa, ama kabla hapo tulikuwa tunajulikana? Kabla hapo hatujulikani. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Kuna muda ulipita katika hii dunia, maisha ya watu yanaendelea, wewe haujulikani kwamba kuna kitu chaitwa wewe abadan. Siku ulipokanyaga hii ardhi ndiyo ikaonekana, kumbe kuna na kiumbe hichi pia kilikuwa kiko huko. Mungu yajua, sisi ndio ambao hatujui. Watakaoolewa, watakaowazaa Mungu yajua, watakaooa watazaa kina nani Mungu yajua. Sisi ndio ambao hatujui viumbe vitakavyokuja. Yule aliyekutoa huko nyuma hujulikani, baada ya kufa ni nini kitakachomfanya ashindwe kukuregesha tena pale pale ulipokuwa? Mwenyezi Mungu auliza, alaisa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, aliyeyafanya hayo yote hapo nyuma yaliyotajwa katika aya zilizoko nyuma, hivi kweli hana uwezo wa kuwafufua waliokufa? Jibu lake ni balaa. Mwenyezi Mungu ataturegesha baada ya kufa. Sasa hakuna namna ya kwamba pale kaburini mtu ataweza kupakimbia, hata mtu akachomwa likawa jivu likamwagwa baharini, Mwenyezi Mungu atamregesha. Hata Mtu akashikwa akafungwa mahali akabakia hapo tu kama sanamu mpaka skeleton, Mwenyezi Mungu atamwadhibu. Hata mtu akasema mimi sitaki kutiwa kwenye kaburi, nataka mwende mkatupe baharini niliwe na samaki, Mwenyezi Mungu atamregesha popote pale atakapowekwa. Mwenyezi Mungu atamregesha na adhabu ataipata. Kuna kabri inasubiri. Kabri hini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ameelezea mambo yanayotokea pale ndani. Wewe nenda kafukue hivi sasa uangalie yale aliyotoa pale ndani, hutaona lolote. Utaona tu pale umekwenda mpaka umeiona maiti, lakini umeona kwa ajili nini? Umeziona hizo adhabu zilizoko? Hata moja hukuona. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuelezea yaliyoko hapo ili tujue baada ya kufa ni kipi kitakachomtokea mwanadamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea kwamba katika kaburi kuna nyundo kubwa iko pale ndani. Hii nyundo Mtume katika kuisifu ameisifu akasema, lau itawekwa ili watu waibebe, watu hao ni kuanzia mashariki mpaka magharibi, viumbe vote tunkusanywa na nguvu zetu na vyombo tulivyo navyo kwamba tuibebe hiyo nyundo, hatuwezi kuibeba. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau ijtamaa alaiha, lau wataikusanyikia hiyo nyundo, ma baina alkhafiqain, baina ya mashariki na magharibi, watu wote watakaibeba. Mtume asema lam yuqilluha, hawatoiweza. Hiyo nyundo imewekwa mahususi kwenda kubundwa nayo wale ambao walikuwa hawawezi kufanya jambo lao wakamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Ni lazima wafanye ushirikina katika mambo yao. Shirki kwao ni chakula, na wanajisifu kabisa, mimi ninapewa mikoba na fulani kwetu, wajua mambo haya yako fulani, babu alimkabidhi fulani, sasa ninaangukia mimi, kwa hiyo na mimi. Mikoba gani uliopewa hiyo? Hiyo mikoba ama ni nyundo umepewa? Ni nyundo mtu amepewa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivi kuhusu adhabu atakazopewa mshirikina na hiyo nyundo. Mtume asema thumma yuqayyadu lahu a'ma abkam, pale kaburini ule mshirikina ataekewa mwenye kumwadhibu ambaye ni kipofu na ni bubu. Maahu mirzabatin min hadid, ana nyundo kubwa ya chuma. Lau dhuriba biha jabalun, lau nyundo hiyo itachukuliwa ipigwe kwenye jabali moja tu pap, Mtume asema la swara turaba, jabali lote litageuka hapo hapo liwe mchanga, sio liwe vipande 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 vipande, labda kuna mapande makubwa makubwa, kuna vipande vidogo, litakuwa mchanga, hizo tembe za mchanga. Yaani umeshalisaga kabisa ukamaliza. Lau utabanalo jabali litageuka liwe mchanga hapo hapo. Mtume swalla sallam asema fayudhrabu bihi dharbatan, huyo mtu aliyekuwa hivyo atapigwa pigo moja na hiyo nyundo, yasmauha ma baina almashriqi walmaghrib, lile pigo litasikiwa na kila kiumbe kutoka mashariki mpaka magharibi. Mtume asema illa thaqalain, isipokuwa vizito viwili, yani isipokuwa binadamu na majini. Masikio yetu yamezuiliwa yasisikie hiyo sauti ya nyundo, lakini vilivyobakia binadamu na majini tuweka kando, lakini vilivyobakia ikiwa ni miti, ikiwa ni wanyama, ikiwa ni wadudu, viumbe vote vilobakia husikia, illa thaqalain. Mtume asema fayasiru turaban, ile nyundo ikimkumanga yule mtu hapo hapo hugeuka mchanga, anasambaratika mchanga. Mtume asema thumma tuadu fihi ruh, kisha roho yake huregeshwa ili adhabu iendelee. Nyundo ya namna hiyo wewe uliona wapi?
Nyundo ambayo ikikusanyikiwa na viumbe kuibeba hawawezi. Nyundo ambayo ikipigwa mashariki mpaka magharibi sauti yasikika. Hiyo nyundo ikoje? Lakini kabla ya kuifikiria nyundo ikoje, mfikirie na anayepiga naye. Ameweza kuiinua yeye, yeye naye yukoje? Viumbe vote vimeshindwa, lakini yeye mmoja aweza kuishika na kuinua na kupiga kwa nguvu, kisha ainue tena. Huyu mpigaji naye yuko namna gani? Kwa sababu hadithi imeielezea nyundo tu, mpigaji ni lazima na yeye awe yuko na uwezo wa hiyo nyundo kuitumia. Bila shaka ni kiumbe ambacho kwamba hujawahi kukutana nacho, na ili usikutane nacho, epuka shirki. Ili usikutane nacho, jambo lako mtegemee Mwenyezi Mungu peke yake. Usiseme mimi nataka kazi, mbona kwa kumtegemea Mungu tu yaja kuchelewa? Wacha niende mahali fulani nikamuone mganga fulani, nikamuone mtu fulani, kuna mambo mambo akifanya, hiyo itaifanya kazi niipate haraka haraka. Kuna maana gani useme iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Kuna maana gani? Hakuna maana yoyote, kwa sababu wamwambia Mwenyezi Mungu nataka msaada kwako, kisha ukiondoka hapo wenda kutafuta msaada kwa asiyekuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni katika mambo ambayo yako pale kaburini ambayo yatatokea baada ya kufa, ametueleza Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika Mtume ametuelezea ya kwamba kuna watu pale itakuwa waadhibiwa adhabu za kawaida, hizo hazijatajwa zikoje, lakini watakuwa waadhibiwa mle ndani, na labda sababu yao kuadhibiwa ilikuwa ni mambo fulani wanaoyadharau. Hadithi ya Mtume asema, siku moja Mtume alipita katika kaburi mbili, marra biqabraini, Mtume akamwambia masahaba, innahuma la yu'adhabani, hapa ndani mimi nawaona waadhibiwa. Mtume alikuwa akiona ambacho sisi hatufanyi nini? Hatukioni. Hawa waadhibiwa hawa. Wama yu'adhabani fi kabir, wala hawaadhibiwi kwa sababu ya mambo makubwa kimtazamo wenu. Yani hata nyinyi mkisikia mtaona, mbona madogo, labda hata mimi yaona afanya, labda hata ule yafanya, madogo haya. Hayo ndo waadhibiwayo nayo. Ehe, ni yapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mmoja wao alikuwa la yastatiru min albaul, akikojoa hajisitiri. Hajisitiri maana yake hajali, imemrukia rukia miguuni, imerukaruka kwenye nguo, imekwenda, wala hana habari yeye. Yeye ni kwamba muhimu amesikia mkojo, amekwenda amefanya nini? Amekojoa. Inirukia hicho kitendo cha kutojali mikojo kurukaruka, ikarukaruka kwenye miguu, ikarukaruka kwenye nguo, itasababisha mtu aende akakutane na adhabu kule kaburini. Ni lazima mtu ajistiri na mkojo. Mtume asema aktharu adhabil qabri min albaul. Katika hadithi nyingine Mtume asema inna ammata adhabil qabri min albaul, watu wengi wanaoadhibiwa kaburini chanzo ni mkojo. Watu wengi kule kaburini, lao tungelikuwa na uwezo wa kufanya ziara tujue nani adhibiwa na nini nani, wengi tungegundua wanachoadhibiwa nacho ni nini? Ni mkojo. Haya Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuelezea atatokea kule. Mtume akasema, na hili kaburi lingine huyu yuadhibiwa kwa sababu alikuwa na tabia ya kuchonganisha watu, alikuwa mfitinishaji huyu. Huchukua maneno ya kule, wale wadhania mwenzao wakazungumza na yeye vizuri, kisha akaondoka nayo akaja yaeleza huku kwingine, na hawa huku wanajua pia mwenzao, alafu akachukua ya huku akapeleka kule. Lengo lake mwisho wa siku ni wale wa kule na hawa wa huku watete, wagombane, wawe maadui. Na haya ndio mambo ambayo hivi sasa yatendeka sana sana, mambo haya hufanyika. Ukamwona mtu bidii yake yote Ni kuhakikisha baina ya fulani na fulani kuna ugomvi. Na nitakuwa sijakosea nikisema jambo hili pia hutokea sana kwa wanawake walioolewa wakaingia katika familia zingine. Mwanamume kabla amuoe huyo mwanamke, yeye na mamake waelewana vizuri, yeye na babake waelewana vizuri. Alipomwoa huyo tu akaja, sasa mama alianza kuwa mbaya, baba alianza kuwa mbaya, mvulana yule yule imekuwa sasa mamake na babake wabaya. Hapo zamani walikuwa si wabaya. Alipooa tu huyu mwanamke amemtiatia maneno gani yule mwanamume mpaka yuaona wazazi wake maadui? Ni kipi kilichotokea? Ni yapi aliyojiri? Akiketi na mumewe ndani huzungumza naye yapi? Mpaka mume akaona wazazi walomlea wakastruggle na yeye, shida matatizo wakapitia na yeye, wakamwengaenga mwana wao mpaka akakuwa, wakaona sasa amefikia huyu, wacha tumpe kwake. Alipopewa kwake tu, maadui wa kwanza wakageuka wakawa ni hao hao kina nani? Hao wazazi. Hakuna jambo baya kama kuchonganisha, hakuna jambo baya kama hilo. Mtume asema hili limemfanya aone kule kaburini mtu yuadhibiwa kwa sababu ya hilo. Hapo ndipo Mtume akaamrisha kuletwa jaridaini, kukaletwa pale miti miwili mikavu ambayo bado ni mibichi, akakita katika yale makaburi, kisha akasema nataraji itawahafifishia adhabu maadam haijakauka, maadam bado ni miti mibichi, na taraji itakuwa sababu ya wao kukhafifishiwa adhabu. Ikawa sunna yetu mpaka leo tukizikana kando ya kabri zetu twakita nini pale? Twakita miti. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika kuelezea kwake atakaotokea kaburini, aliwaelezea watu wengine kwamba wataadhibiwa, watachomeka kaburini pale, patakuwa na moto wa wachoma. Watu hawa chanzo cha kuchomeka walikuwa na tabia iitwayo al-ghulul. Al-ghulul. Al-ghulul ni mtu kwenda mahala akachukua kitu cha watu bila ruhusa ya wenyewe, akakificha, akaondoka nacho kwenda kukifanya nchake. Hiyo ndio al-ghulul. Amekwenda mahali vizuri, akaona kitu kikampendeza, nchako si changu, lakini mbona nkizuri? Sasa kama nkizuri chanifaa mimi, nchako. Na ndo akakichukua akaenda nacho, na ndo akaenda akakifanya chake. Haya yalibainika siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoka na maswahaba zake katika vita vya Khaibar. Walipomaliza vita wakapata ghanima pale, nguo nini nini. Kuna mtu alikuja akamwambia Mtume, ya Rasulallahi, nimekuletea huyu hapa kijana, nataka akutumikie. Kuna kijana akaletwa, jina lake akiitwa Mid'am. Nimekuletea huyu kuanzia leo awe mtumishi akikutumikia wewe. Mtume akampokea kwa uzuri sawa sawa, akaingia katika kumtumikia Mtume. Wakiondoka pamoja na Mtume, hata hawajafika mbali ya hivyo, mahali hivyo amefika, kulitokea chembe, mshale ule waitwa sahmun ghair, mshale ambao haujulikaniwi ulikotoka, ukaja moja kwa moja ukamwingia yule kijana hapa, fap, chini, amekufa hapo hapo. Masahaba wakaanza kusikia raha, wakaanza kusema hanian lahul janna, mashallah, pepo ashaipata. Watu wana bahati, yani umemtumikia mtume kidogo tu, unkufa katika kumtumikia tayari waingia wapi? Peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawajibu wale, kwa sababu yuaona mambo ambayo sisi hatuyaoni. Mtume akasema, inna shamlata allati akhadhaha yawma khaybara min almaghanimi lam tusibha almaqasim latashtailu alayhi nara. Kile kishale, kishale ni vile ambavyo sisi huvichukua tukavivaa hapa. Kile kishale kile alichokichukua kule Khaibar katika ghanima, alikuwa bado mimi sijagawanya, Yeye alikiona kizuri akakitwaa akakitia mfukoni kukifanya nchake. Mimi nakiona chamuakia moto, yuachomeka kwa sababu ya hicho kishale amekiona kidogo. Ni sawa na mtu kuenda msikitini aone viatu vya watu vizuri, kitu kidogo tu hichi naweza kuchukua. Mwingine amesahau kitu chake pale, we jaribu tu usahau kidogo uone kama utapata. Kuna siku moja tumeswali swala, nafikiri ilikuwa salatul asri, katika moja ya misikiti kule mjini, na ilikuwa Ramadhani. Kuna mmoja katika mfuko wake wa hapa juu wa nguo alikuwa ameweka kibunda cha pesa. Msikiti feni za pepea vizuri, katika kurukuu kikaanguka na kikafunguka, noti zikaanza kutawanyika msikitini. Sikwambii hiyo hei hei iliyotokea, ha? Wewe mwenyewe waweza kuivuta ile picha. Na saumu ziko, watu wamefunga, lakini noti zilipoanza kupeperuka huko na huko, watu wakaanza kuzizuia. Mtu yazuia na yuetia mfukoni, kisha yuendelea Allahu Akbar, noti za mwenyewe. Baada ya swala kumalizika, kuna bwana mmoja yuanielezea, aniambia kuna mmoja mimi naswali naye, twalizungumza lile tukio. Nikamwambia, wewe mmekuona ukichukua kifungu cha pesa ukitia mfukoni. Akamwambia si kifungu cha pesa, ni shilingi 50 tu ile. Mimi ilikuwa ile niloishika shilingi 50, hii hapa namregeshea mwenyewe. La, ulikuwa na pesa nyingi umechukua. Sikuchukua. Ndio mtu amekataa, pesa zimeanguka nyingi, kumepatikana vijinoti viwili vitatu. Mtu aona hizi zanifaa mimi, zilikuwa nzako mpaka ulipoona ukaamua kuchukua nchako. Na wakati wa Mtume alitueleza kuhusu yule mwanamke anayekwenda kuwazima mapambo ya wanawake wenzake kisha haregeshi tena. Almar'atu almakhzumia, nisaidie na mikufu, bangili, kuna shughuli, alafu ndio kimoja. Ukiuliza namna atakavyokuruka wewe, hata utaona kama umekwenda kumuonea, na ni kweli alikuja akakuazima. Hili jambo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ni jambo baya sana, lamsababishia mtu kuchomeka pale kaburini. Baada ya Mtume kusema kishale na kiona cha mwakia moto, hapo ndo akaona baadhi ya masahaba sasa mwenye kuleta kiatu, mmoja yuaja shirakun au shirakani, aja na kiatu kimoja wakiangusha, alikuwa ameona viatu akavibeba. Mwingine aja na viwili yuangusha. Mtume kila anayeangusha amwambia hichi kingelikuwa kia moto, hichi kingelikuwa kia moto. Na moto huo hauwezi kukuwakia ukiwa hai. Ukiwa hai bila shaka si utaona umepata, lakini kukuwakia moto ni baada ya kufa, ndio utaona kwamba kumbe ile siku mimi sikuwa nimepata, bali ilikuwa nakamata moto siku ile. Baada ya kufa, Mtume atuelezea kuna adhabu kule kaburini, watu wataadhibiwa, na hawa ni makhsus wale ambao walikuwa na tabia Ramadhani kiingia wao hula kabla ya muda wa kufungua mwadhini. Kuna watu hao daima hawawezi kufunga, hawawezi waketi na njaa. Na swaumu ni siri yako na Mwenyezi Mungu. Sisi hatuwezi kujua umekula ama umefunga. Wewe waweza ukaufunga mdomo wako ukaufutafuta vizuri na ukajiweka namna fulani, tukajua hakuna mtu ambaye saumu imemshika kama huyu, kumbe ameshiba tele, wala habari mwenye hapati, ateuka kisirisiri. Kuna adhabu kwa watu hawa. Adhabu hizi Mtume sallallahu alayhi wasallama amezitaja. Mtume asema, siku moja nimelala, idh atani rajulan, ghafla nilijiliwa na watu hawa wawili. Hawa watu wawili fa akhadha bidhabaiya, wakanishika mimi. Dhab' ni hii sehemu hii, panya mkono. Wakamshika Mtume namna hii ili kuenda naye. Mtume asema fa ataya bi jabala, wakaja na mimi mpaka sehemu kuna jabali, wakaniambia panda. Mtume anasema nikawaambia jabali kubwa hili, la utiku, kupanda mimi siwezi.
Wakamwambia Mtume, idhan inna sanusahiluhu lak, usijali, sisi tutakurahisishia, tutakufanyia wepesi ilmradi upande. Mtume asema nikapanda, nilipofika sawasawa lile jabali, eli niko juu naona chini. Mtume asema idha ana bi aswatin shadida, nikasikia sauti kali, watu wapiga makelele. Mtume asema nikawauliza wale watu wawili, ma hadhihi alaswat, sauti nizisikiazo hizi ni sauti za nini? Wakamwambia hadha huwa awau ahli nnar, ama hadha huwa uwau ahli nnar, hii unayosikia ndiyo milio inayotolewa na watu wa motoni. Ile milio yao watoayo kule motoni wanavyochomeka, milio ndiyo hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thumma ntuliqa bi, nikachukuliwa nikaondoshwa hapo. Fa idha biqaumin, nikenda nikaona watu wengine muallaqina biaraqibihim, wamefungwa juu kwa hizi ncha za midomo yao. Yani ule mdomo kuna namna umekamatwa, kisha mtu yuwarewarewa juu kwa huo mdomo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nikiwaangalia vizuri nikawakuta mushaqqaqatan ashdaquhum, wameraruliwa ile midomo yao, wamefungwa juu warewarewa. Urqub sio kufungwa kwa mdomo, kufungwa kwa visigino. Hapa katika kisigino, kila mmoja wetu nyuma ya kisigino hapo juu kuna kama mfupa fulani hivi ambao sisi wa mfupa katika wale wanyama saa ingine ukichinja wautumia katika kumfungia kamba upate kumtuna vizuri. Kuna huu hapa kwenye mguu hapo kwenye kisigino kwa juu, mfupa huo ndio uliotumiwa kufungiwa juu rewerewe, alafu midomo imeraruliwa raruliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema damu za watiririka. Nilipouliza hawa ni kina nani, kitu nilichoambiwa nikaambiwa haula, hawa uliowaona, yuftiruna qabla tahillata saumihim, tabia yao kubwa ni kwamba huwa wala kabla ya muda wa kula. Yani aliamka usubuhi akadai amfunga kufikia saa tatu saa 4, muda bado, mwenyewe akatafuta kisufuria chake, kikombe chake cha chai kiwapi, akatia kufuli chumbani, bisha mpaka umalize wewe, anlala. Lakini ukweli wa maneno hakulala, bali ndo yuamka yajitengeneza vizuri, kisha akitoka hapo ashhadu an la ilaha illa, kumbe amekula vizuri. Mtume asema watu hao, hichi ndicho ambacho nimeoneshwa watakwenda kupatiwa. Na hatuwazungumzi wale ambao wana dharura ama mtu ana sababu ilompelekea. Hawa wanakusudiwa wale ambao hana lolote, ni ibada ya saumu, kuketi na njaa asubuhi mpaka jioni, kwake yeye ni nzito, yuaona ameonewa. Hawa ndo ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama yuwazungumzia. Mama zangu, napenda haya maudhui yetu tuyapeleke katika hatua moja fupi, ambao katika hatua hiyo tutayafunga kabisa, kwa sababu hii leo moja pia tulikuwa tunao uwalishi wa muhadhara mwingine magharibi maeneo ya Likoni. Tupate kwenda tukafanya maandalizi kidogo tuweze kufika kwa wakati inshallah. Tumalize muhadhara wetu kwa kusema haya yote ambayo tumeyataja leo na pengine mengi ambayo hatukuyataja yanaweza yakaepukika. Haya ambayo tumeyataja yote, uwezo wa kuyaepuka upo, na ambayo hatukuyataja pia, kaburi itakubana mpaka mbavu zipishane, sijui kutakuwa, uwezo wa kuyaepuka uko, ufe utiwe kaburini, na hiyo kaburi igeuke iwe raudha min riyadhil janna. Uwezekano huo upo. Uwezekano huo umepatikana katika hadithi nyingi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mojawapo wa hadithi hizo ni ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza kwamba watu watoe sadaka, Watu wafunge, watu wafanye mambo ya kheri, watu waunge uzao, watu waamrishe mema, watu wafanye wema kwa watu wengine. Mtume alihimiza mambo mazuri fulani mengi, Muislamu akijitahidi kuyashika basi insha Allah hatoweza kwenda kupata mazito baada ya kufa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, walladhi nafsi biyadihi innahu la yasma'u khafqa ni'alihim hina yuwalluna anha, na apa kwa Mwenyezi Mungu mmoja, maiti atiwapo kaburini huwa yuwasikia zile takaso za viatu watu wanapokwenda zao, vile viatu chap chap, unapotembea yuwasikia kiatu chako kinavolia wakati watoka enda zako. Tumesema fa in kana mu'minan, maiti huyo ikiwa ni muumini, alifanya mazuri, akajitahidi kufanya khairi. Sikiza haya maneno, kukimbia mazito baada ya kufa. Tumesema kanati salatu inda ra'sihi, swala itakuja msimamia upande wa kichwani, kuzuia matatizo yasije kwa upande huo. Wazakatu an yaminihi, kama ni mtu wa kutoa zaka alikuwa na uwezo, zaka itakwenda kusimama upande wa kuliani, kuzuia matatizo yasimjie kwa upande wa kulia. Wasaumu an shimalihi, saumu alokuwa akifunga itakwenda kuketi upande wa kushoto, kuzuia matatizo yasije kwa kushotoni. Tumesema wa fi'lu lkhairati wal ma'ruf wal ihsanu ila nnasi min qibali rijlaihi, matendo ya kheri, wema na kutendea mazuri watu yatakwenda kuketi upande wa miguuni. Itakuwa zile sehemu nne zote zishazibwa. Swala iko huku, zaka iko huku kuliani, na saumu iko kushotoni, matendo mengine mazuri mazuri yote yako upande wa miguuni. Mtume asema namna hii, fayuta min qibali rijlaihi, min qibali ra'sihi, atajiliwa na wale malaika kwa upande wa kichwa, ili wapate namna ya kuingia kumhoji na kumwadhibu. Watakuja kwa hiyo saidi ya kichwa. Wakija, fataqulu swala, swala itawaambia wale walokuja, laisa qibali madkhalun, kwa upande wangu wa huku kichwani hakuna njia ya kuingia, tafuteni njia nyingine, mimi namhami, mimi swala zake, swala zitamlinda mtu. Mtume asema fayuta an yaminihi, atajiliwa kwa upande wa kulia. Fataqulu zaka, zaka nayo itasema laisa min qibali madkhalun, upande wangu hakuna namna ya kuingia, mimi nitamlinda. Alikuwa akitoa zaka vizuri kama inavyotakikana, tafuteni upande mwingine. Anasema thumma yu'ta an shimalihi, atajiliwa kwa upande wa kushoto. Fayaqulu saum, upande wa kushoto saumu ndo iko, itasema laisa qibali madkhalun, na upande wangu pia hamwezi kuingia, mimi saumu namlinda, alikuwa akinifunga vizuri huyu. Thumma yu'ta min qibali rijlaihi, wale wataona wacha twende kwa upande wa miguuni. Fayaqulu fi'lul khairati, vitendo vya kheri vitasema, wal ma'ruf, matendo mema nao yatasema, wal ihsanu ila nnas, kutendea watu wema kutasema, laisa qibali madkhalun, upande wangu hakuna mahali pa kuingia. Ina maana zile adhabu zote zimetafutia mahali pa kuingia, zimekosa, hakuna mahali pa kuingia. Huyu mtu yuko salama, alikuwa akiswali na kama wa kutoa zaka akitoa, swaumu ikifika Ramadhani yuwafunga kisawasawa, lakini pia akifanya mema, akiamrisha mazuri, akifanyia watu mazuri, huyu mtu hakuna namna ya kuadhibiwa, kwa sababu kila kitu kimemzunguka namna ambayo hawezi kuingiliwa kwa namna ya aina yoyote. Lakini mbali na kwamba haya tumeyasema, mtu atamuokoa na adhabu ya kaburi, atasalimika akiwa na haya matendo mema. Pia Muislamu hatakani kuacha dua. Muislamu hatakani kuacha nini? Dua. Mtume ametuambia ad-du'a silahul mu'min, dua ndo silaha yetu. Yale mabaya yote tukitaka tujikinge nayo tutatumia nini sisi? Dua.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametutaka pia dua ili tusiadhibiwe kaburini, tusiache, tusiwe tuomba dua zingine tu, ya Rabbi nipe, ya Rabbi nipe, na ya Rabbi niepushe na adhabu ya kaburi pia. Usisahau hiyo sehemu si nzuri, hiyo sehemu haifai, hiyo sehemu ni mbaya. Yote utakayoyafanya, kuswali waswali, zaka watoa, saumu wafunga, mema na mazuri wafanya, zitasimama zikulinde, lakini pia usiache na dua kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yaliyoko baada ya mauti mazito. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama yeye mwenyewe Rasulullah alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu amlinde na adhabu ya kaburi. Takuwa mimi na wewe. Katika hadithi Mtume alikuwa akisema, Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasal, Ee Mola, najilinda kwako kutokamana na kushindwa na uvivu. Yani mimi kila wakati ninaketi mtu alioshindwa shindwa, uvivu kila mara, niepushe na jambo hilo. Wa a'udhu bika min aljubni wal bukhl, najilinda kwako na uoga na ubakhili. Mimi ni mtu muoga mgumu, hatoi, ya Rabbi usinijalie. Kisha Mtume akisema walharami wa adhabil qabr, najilinda kwako na ule uzee uliopitiliza pamoja na adhabu ya wapi huko? Kaburini. Yeye Mtume ambaye sote twajua kaburini kwake hakuna lolote ambalo litatendeka, lakini bado yamuomba Mwenyezi Mungu amlinde na adhabu ya kaburi. Bali masahaba wa Mtume wameeleza kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwafundisha hii dua ya kujilinda na adhabu ya kaburi, kama vile ambavyo wewe wamfundisha mtoto wako kuandika, andika hivi, andika hivi. Mtume akiwafundisha namna hiyo, kwa namna ilivyo muhimu. Katika hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqqas, Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu sahaba anasema kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa yuallimuna haulai alkalimat, akitufundisha hivi vilima, haya maneno Mtume alikuwa akitufundisha kama tuallamu alkitaba, kama namna mtu anavyofundishwa kuandika. Mtume akifundisha maneno vile mtu afundishwa kuandika taratibu mpaka ajue hivyo. Vilma vyenyewe vipi? Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhl wa a'udhu bika min al-jubn, najilinda na ubakhili, uoga. Wa a'udhu bika min an nuradda ila ardhali al-umr, najilinda nisipelekwe katika ule umri wa chini kata sielei tena ingiaye atokaye. Wa a'udhu bika min fitnati dunya, najilinda na fitna ya dunia. Wa adhabil qabr, na adhabu ya wapi? Ya kaburini. Tunaposwali kuna ile dua tumehimizwa tuiombe, si ndio? Ambao ndio hiyo hiyo, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr wa min adhabin nar, mpaka mwisho. Wajilinda na adhabu ya wapi? Kaburi. Kwa ajili hiyo, mama zangu ambao kwamba leo Mwenyezi Mungu ametuwezesha tukajumuika mahali hapa, sote ipo siku tutakuja kufunga macho. Hatujui atatangulia nani, atachelewa nani, lakini tunajua kwamba sote tutakwenda. Sote, mkubwa kwa mdogo, wenye vyeo wasio na vyeo, wa aina yoyote, ipo siku tutafunga pumzi zetu tuende. Katika familia zetu hauwezi kutafuta watu wanne ukawapata. Hauwezi kunitafuta mimi na babangu na babu yake na babake babu yangu, utapata mmoja ashatangulia. Na ikiwa yuko basi tutatumia lugha tutasema yuakalia deposit. Wakati wowote atafanya nini? Atagura hiyo nyumba, ashamaliza muda wake. Ukitafuta utajipata wewe na babako, ikizidi sana mbabu yako. Wako wapi hawa hapa nyuma? Siku zao zilifika, pumzi zao zikakoma, wakaelekea safari yao ya mwisho kwenda kukutana na yale walioyafanya hapa. Wao washakwenda kuyaona yao, ikiwa mazuri wameshayaona, na ikiwa mabaya pia waendelea kuyaona. Mimi na wewe bado tuko nayo ile nafasi ya kuhakikisha twaendaona mazuri matupu, hakuna alochelewa. Ukiwa mkubwa hujachelewa, Ukiwa mdogo hujachelewa, maadam roho haija kutoka bado haujafanya nini? Haujachelewa. Unayo nafasi ya kuweka mambo sawa, uende ukakutane na mazuri pale kaburini, kwa sababu baada ya roho kukutoka hauna tena ujanja wa aina yoyote. Na haimaanishi kwamba hivi sasa mjanja mtu anao, hata hivi sasa ujanja mtu hana, lakini hivi sasa ni ile Mwenyezi Mungu humpa mtu muhula, inna Allaha la yumli lidhalim hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Mtu humpa mtu nafasi Mwenyezi Mungu, haya mwacheni mwacheni, labda atatubu. Ikienda ikienda mpaka siku Mungu akimshika hashopoki, ataadhibiwa kisawasawa. Kwa hiyo hata hivi sasa pia si kwamba tu mtu hivi sasa nafasi anayo, akifa hana. Hata hivi sasa huna. Mwenyezi Mungu akiamua kukuchukua atakuchukua, akiamua kukuadhibu juu ya hiyo afya atakuadhibu, lakini baada ya kufa ujanja wako ndio umemalizika kabisa. Ule bwana mmoja alimjilia mmoja katika wanazuoni wakubwa, akamwambia, bana, mimi nimekuja na mimi ni mtu napenda sana kufanya madhambi, sikuja hapa ili niaache, nimekuja unipe mawaidha tu mawili matatu, alafu ndio nikaendelee. Amwambia, inni rajulun kathiru dhunub, mimi ni mtu mwenye madhambi mingi sana, wala astati'u tarka dhanb, shida yangu siwezi kuacha madhambi, fa'idhni, nimekuja uniedhee tu, kwa sababu mimi kuacha madhambi siwezi. Yule akamwambia, mimi kuna maneno nitakuuliza, ukinijibu na ukaona wayaweza, kafanye madhambi bwana, na siku ya kiyama ukiulizwa sema aloniruhusu kufanya madhambi yule pale. Bwana akaona nafasi ya janzuri hiyo, nipate mtu wa kujitetea naye. Ehe, maneno gani? Akamwambia, jambo la kwanza, unapotaka kufanya madhambi nenda katafute ardhi, mamlaka ambayo sio ya Mungu, mahali ambapo Mungu hapamiliki, fanya utakalo hapo. Bwana akapiga kimya, akafikiria, niende nchi gani? Niende mji upi? Utaitembea dunia ipi iwe hauko katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kila uendapo mamlaka ya Mungu, kila ukanyagapo ni mamlaka ya Mwenyezi Mungu. We uko katika mamlaka ya Mungu popote wapo, utakwenda wapi? Akamwambia hilo ngumu, siliwezi. Akamwambia linkushinda la kwanza. Ina maana pale ufanyapo maasiya, wewe uko katika mamlaka ya nani? Yaani uko katika utawala wake, alafu wafanya makosa hapo. Ni kama tuseme uende ukaingie katika kituo cha polisi mule ndani, alafu watakufanya uhalifu humo ndani. Akamwambia twende la pili. Ehe. Amwambia siku yako ya kufa ikifika, mkatalie Israeli. Yule malakul maut atakutoa roho, mwambie uwezi, regea yangu huwezi kuitoa. Bwana akamwambia sasa hilo mimi naliweza wapi? Akamwambia kumbe unayemuasi wa muasi katika mamlaka yake, na hata akiamua kukutoa roho huwezi kufanya kitu, utakwenda tu. Twende lengine. Akamwambia ukitiwa kaburini pale, malaika wawili wakija kukuuliza, kataa kuwajibu, waambie a mimi na nyinyi hatujuani, nendeni huko huko. Akamwambia hilo pia haliwezekani. Akamwambia kila kitu wewe huwezi, hauwezi kuzuia kufa, huwezi kuzuia kutiwa kaburini, huwezi kuzuia maswali ya malaika. Basi kama yote huwezi, muogope nani? Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yanayokuja baada ya mauti ni mazito, hata tukaeleza vipi bado ni ule msemo wa Kiarabu, laisa alkhabaru kalmuayana, kuelezwa si sawa na kufanya nini? Kuona. Lakini usisubiri uone, kubali hayo maelezo na upatilize kubadilisha mwenendo na mfumo wa maisha. Siku ya siku roho ikitoka, iwe utakaokwenda yapata baada ya kufa yako ni mepesi mazuri, kaburi yako imegeuka imekuwa ni raudha min riyadhil janna insha Allahu taala. Mpaka hapa mama zetu tutakoma.
Haya tulioyazungumza ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu ametuafikisha tuje tuyalete mbele yenu leo. Insha Allah twataraji yatatunufaisha sisi tulosema, na nyinyi pia insha Allah yatawanufaisha. Mwenyezi Mungu atubadilishie maisha yetu. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kumcha yeye. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufanya yenye kumridhisha yeye. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu ambao tukiedhewa twaedheka, tukikatazwa twakatazika, tukikumbushwa twakumbuka, na yale ya kheri ndiyo tunaoyafanya, yale ya shari ndiyo tunaoyaepuka. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut, tuondoke tukisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu atunawirishie kaburi zetu, waliotangulia Mwenyezi Mungu awanawirishie kaburi zao, awajaalie ziwe raudha min riyadhil janna. Mwenyezi Mungu awape vitabu vao kwa mikono yao ya kulia, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie twende tukakutane na wao peponi kwa salama, kwa kheri na afya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.